Wasikilizeni, wachaneni na vita ya mapolisi.
Matozo yote ya SHIF yanatozwa Wakenya na yanayotozwa Wakenya yanaingia kwenye akaunti sita za benki. Haya ni kwa mujibu wa kaimu afisa mkuu mtendaji wa SHA Robert Ingasira. Akizungumza kwenye kikao kuhusu mustakabali wa sekta ya afya, Ingasira amesema kwamba fedha zinazotoka kwenye akaunti hizo ni zile tu zinazotolewa kulipa ada za wagonjwa hospitalini. Aidha, Ingasira amesema matozo ya bima ya SHA yanaingia kwenye akaunti zilizoko kwenye benki za KCB, Absa, benki ya CDN na Equity pamoja na benki ya Diamond Trust. Wakati huo huo, waziri wa afya Deborah Barasa amesema wizara hiyo inakagua bima hiyo ili kuhakikisha inatoa huduma za matibabu kama ilivyokusudiwa. Akiongeza kwamba Wizara ya Afya inafahamu kuhusu ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali kuhusu teknolojia ya bima ya SHA na ina matumaini itazungumzia swala hilo bungeni.
Actually, when you observe the noise that is coming again in some of the areas we are seeing, is about the fraudulent issues, the leakage of resources. Now we are able to track. We are able to track and hold accountability. Whenever we see there's a spike, there's an outlier in the facilities that are receiving and you are having a huge amount of money, we can always ask what is going on here and carry out exhaustive investigation, you see? And so with this system, we believe that we can be able to really minimize on corruption, have transparency and accountability. And that's why we are saying again and again, it will be published on a platform that each one of us can access, interrogate and scrutinize.
Collections for SHIF, we have bank accounts with the 6 commercial banks, and we also have an M-Pesa number that are fully registered under SHA, and those are the channels we are using to receive the money, and we reconcile our receipts with those banks.
Tutakuletea taarifa hiyo kwa kina mwendo wa saa 1.